Na mtazamaji, ni saa 5 imetimu kamili sasa hivi saa ni za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu kwenye taarifa za TV47 saa 5 ukiwa nami Chichi Josphine. Kuna mengi tu ambayo tumekukaribisha uweze kutazama hapa kwenye runinga ya TV47, na sasa hivi tunatanguliza taarifa. Viongozi wa serikali na upinzani katika kaunti ya Laikipia wameungana kuhimiza umoja na amani huku wakipinga vikali siasa za ukabila. Laban Muhinda anatanguliza taarifa hizi.
Ndugu zangu, tukae na amani.
Siasa za umoja na amani zimetawala Laikipia, huku viongozi wa serikali na upinzani wakipinga siasa za ukabila kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika uwanja wa shule ya msingi ya Enkerashi, Laikipia Kaskazini, wakati wa hafla ya kuchangisha fedha za kuimarisha vikundi vya wanawake wa jamii za wafugaji, viongozi mbalimbali wa kisiasa wanasema Laikipia ni kaunti mseto inayohitaji umoja wa kila jamii.
Leo tumeketi hapa jamii tofauti ambaye wamekuja kuwa support hapa. Kuna Waturkana, kuna Wakikuyu, kuna Wasomali, Wapokot, kila mtu, kwa sababu sisi Laikipia ni jamii moja.
Hatuwezi kuwa na Laikipia bila Msamburu, bila Mkikuyu, bila Mpokot, bila mtu Mumasai. Laikipia ni ya watu wote.
Wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere, wamewataka wanasiasa kuepuka siasa za kuwagawanya wananchi kikabila, huku wakisisitiza kuwa amani ndiyo rasilimali muhimu ya Laikipia.
And I want to say this with very, very, very clearly kwamba Laikipia hii hatutakubali ukabila, kwamba Laikipia hii hatutakubali mtu kutupatia. Mimi kama Sarah siwezi simama na kusema ati Wasamburu na Wamasai lazima mupite barabara fulani.
Naye mgombea wa useneta Laikipia wa chama cha DCP Jimmy Kariuki amesema amani iliyopatikana baada ya miaka mingi ya vita haipaswi kuchukuliwa kama jambo la kawaida na wanasiasa, akiwataka viongozi kuendesha kampeni za amani na zinazozingatia masuala yanayohusu wananchi.
Ikiwa tunataka kuendelea, lazima tuwe tukifanya kazi kama vile Laikipia inakaa. Laikipia inakaa kila kitu.
Sisi wana Laikipia tukifanya ile siasa yote tunafanya hapa, lazima tushikilie amani yetu, kwa sababu sisi ndio tunajua maana ya amani.
Laban Muhinda, TV47, kaunti ya Laikipia.
Haya basi.
Nam, shukran sana Laban kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba hapa jijini Nairobi, chama cha Jubilee kimeshutumu vikali matumizi ya wahuni kuvuruga mikutano ya siasa. Hii hapa ni taarifa ya chama hicho ya hapo awali hapa jijini Nairobi. Hebu tazama.
Thank you so much, SG, and good morning, ladies and gentlemen, and thank you so much for turning up very early. It's because we thought that we should do this early because we have a very, very packed day of so many activities. There is that time in the life of a nation, such as we are now, when I think we need to speak to each other candidly and very sincerely about how we see the affairs of our country going. And most of what I'm going to do this morning, I believe I feel the weight of responsibility on my shoulders as a political leader in a party, number one, and then secondly, as someone who had the privilege of serving as the Cabinet Minister for Interior and Coordination of National Government, and therefore sat in the apex of the national security infrastructure in the country for about 5 years. We have spoken about these things for a while, but it's now abundantly clear that the president and his government have chosen violence as a weapon for political survival and as a weapon for political engagement. And I'm not going to start where usually people start with these tired cliches about we condemn in the strongest terms possible, we ask for action. I'm not going to go that direction, because what we are dealing with is abundantly clear to all of us that We have come to a point where certain serious conversations must happen in this country and choices must be made. This is not rocket science. You don't need a degree in geophysics to see what is going on in the country. This weekend alone, from the stoning incident in Mulot that affected my two vehicles, to the stoning incident in Nakuru Town West that affected DCP leaders, and then Salgaa, and then yesterday in Homa Bay. It's so clear to everyone that, one, there's a pattern to this. Second, there's very clear acquiescence of government in this, because you look at the behavior of the security forces on this matter. And three, you can see, blatantly a case of determination on the part of government to engage in this level of violence.
Na mtazamaji, viongozi wa kisiasa wamekemea kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari, wakitaka serikali kuchukua hatua madhubuti kulinda usalama wa wanahabari. Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia ama Kaguchia kunradhi, amesema vijana wanaoajiriwa kuvuruga shughuli za kisiasa na kuwatishia waandishi wa habari wanapaswa kudhibitiwa. Kaguchia aliyasema hayo katika mkutano wa DCP mjini Thika uliomhusisha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Viongozi hao wamekemea mashambulizi dhidi ya wanahabari wanaodhoofisha uhuru wa vyombo vya habari na uwezo wao wa kuiwajibisha serikali.
Na tunataka kuuliza William Ruto, tunataka wewe William Ruto utuambie uko na shida gani na watu wa media na watu wa opposition. Tukiwa kule Ol Kalou mlipiga watu wa NTV na mkawanyang'anya kamera ya milioni 7. Wakati tulikuwa kule Nakuru mmepiga watu wa Royal Media wa Citizen, mkaharibu gari yao, mkawanyang'anya cameras. Leo pia tumeona mmepiga watu wa media kule Homa Bay, watu wa AFP, watu international media, wote mmewapiga leo. Tunataka kuelewa wewe Kasongo una shida gani na watu wa media? Tunajua ya kwamba unajaribu kuleta demokrasia ya Kenya chini, lakini sisi kama Wakenya tumekataa kata kata. Harambee!
Siku mbili mtazamaji, baada ya msafara wa chama cha DCP kuvamiwa na wahuni katika kaunti ya Nakuru, viongozi wa chama hicho wanazidi kumshutumu mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama licha ya mbunge huyo kukana madai hayo. Kwa sasa tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru ambapo wanachama wa DCP wanaendeleza tuhuma dhidi ya mbunge Samuel Arama kwa kupanga wahuni. Kwa sasa tuweze kuungana naye Mike Chalo. Mike, wapo unanipata, tueleze kipi kinajiri pale, labda wale ambao ni wanachama wa ODM wanasema nini ama wanazungumzia nini kuhusiana DCP kunradhi.
Kweli ni wanachama wa DCP Chichi na si wanachama wa ODM. Kumbuka siku mbili ambazo msafara wa chama hiki cha DCP uliongozwa naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuzuru eneo la Nakuru, na basi siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni Ijumaa katika eneo la Nakuru Magharibi ambapo msafara huo ulikuwa unajaribu kuingia katika eneo la Soko Mjinga, wakaweza kukabiliwa na wahuni, na pia siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi katika kaunti ndogo ya Rongai eneo la Salgaa vile vile wakaweza kukabiliwa na wahuni, lakini vile vile wanachama wa DCP wakaamua kumweza kumtuhumu mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama kuweza kukusanya wahuni wale, akisema kuwa alikuwa anashinikizwa ama kutumwa na gavana wa jiji hili la Nakuru. Lakini hata hivyo mbunge Arama aliweza kutupilia mbali madai hayo, na hivyo basi ninao wanachama wa DCP hapa ambao pia wanajumuisha baadhi tu ya wawaniaji wa viti vya ubunge katika maeneo bunge mbalimbali hapa katika jiji hili ambao wako tayari kumjibu Arama na sijui wana yepi ya kusema. Pengine tukianza na wewe tuambie, Arama aliweza kupinga madai ambayo mliweka juu yake kusema kuwa alitumiwa, licha ya kusema kuwa amejificha katika chama cha Jubilee japo anawafanyia kazi wanachama wa UDA.
Kwanza kabisa niseme kwa majina yangu ni Daktari Julius Kariuki, mwaniani kiti cha ubunge cha Nakuru Town East. Niseme tu Arama anaweza sema ya kwamba yale mambo tuliyosema pale kwenye mkutano si ya ukweli, lakini sisi kama muungano wa upinzani, sisi tumekubaliana ya kwamba tutaweza kufanya mikutano yetu ya amani tukiwa pamoja kama United Opposition. Lakini mambo ambayo tuliyaona pale Friday pale Nakuru Town West ni mambo ambayo ni ya kutatanisha sana. Wale vijana wahuni waliopangwa pale na Mheshimiwa Arama, ni dhahiri na ni wazi ya kwamba yeye anafanyia kazi vyama vingine, na yeye sisi kama chama, vile ambavyo alivyotendea kiongozi wetu Riggy G pale, kumpiga magari na mawe, kujaribu kumuumiza, kuumiza magari zake, ni wazi ya kwamba hatuko na yeye pamoja katika umoja wa upinzani. Niseme tu anaweza kataa ya kwamba hakutumika, lakini wale ambao those who are against us, Susan Kihika, Bwana David Gikaria na yeye pale na wale wabunge wengine katika kaunti hii, tuliona jinsi ambavyo walivyotupangia hawa wahuni. Tuseme tu ya kwamba matamshi yake hata baada ya Mheshimiwa Rigathi kuongea pale kwenye mkutano, he is not remorseful at all. He is not a man who is even apologetic. Yeye mwenyewe alisema waziwazi jana jioni ya kwamba aliweza kusimamisha mkutano wetu pale Nakuru Town West, na pia akasema kama Mheshimiwa Gikaria alishindwa kumsimamisha Rigathi Gachagua hapa Nakuru Town East, yeye ana uwezo wa kuhakikisha kwamba anaweza simamisha mkutano wa Rigathi hapa kama Gikaria ameshindwa. Ninataka nimwambie tu Mheshimiwa Arama ya kwamba you have no monopoly of violence. You are not the king in these two counties. We want to tell you, you should respect the people of Nakuru with their political and ethnic diversity. They elected you on a platform of good morality, on accountability. And now that you have proclaimed that you are not voted by some communities, we want to tell you that you are not unstoppable. And we are going to stop any violence that you are going to plan any other time in the future. And we promise you that as DCP, we will conduct and put our meetings in every corner of Nakuru Town West. And we want to tell you, don't dare what you cannot be able to handle. Don't dare Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not your size, is not in your level. Please understand where you belong. Telling Rigathi Gachagua to take whatever he came with to Wamunyoro, that one is really dehumanizing to the population of this sub-county.
Asante, acha tuweze kusikiza pengine muungano wa upinzani hatima yake iko wapi? Maanake kumekuwa na msukosuko. Huyu ni Samuel Arama ambaye mnamtuhumu kuweza kukusanya magenge na wahuni dhidi ya chama cha DCP na msafara wa DCP. Nyinyi kama wa muungano wa upinzani, pengine mnaona endapo mtafika katika mwaka 2027 bado umoja wenu utakuwa wapi?
Kwa jina naitwa Daktari William Wachira na mimi ndiyo kiongozi ama coordinator hapa Nakuru na Rift Valley, nikisimamia chama cha DCP na nikifanya kazi ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alinipatia. Kwa muungano huu wa upinzani, mimi hayo mwenye anashughulikia ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu ndiye kiongozi wetu na ndiye kinara wetu wa DCP. Hapa Nakuru sisi hatuna muungano wa vyama kwa sababu Nakuru County is a DCP zone, na tuliona kule Ol Kalou venye kulienda, na hapa Nakuru tuko na ushahidi ati hii ndiyo ngome ya DCP hapa katika Nakuru, na napenda kusema hata kama kuna vyama zingine ambao viongozi wengi wanasimama, kila mtu ako huru kusimama na chama ambacho yeye mwenyewe anataka, lakini yoyote ile serikali tunaunda ambayo inakuja hapa Kenya na hapa Nakuru itakuwa ni viongozi kutoka katika chama cha DCP, kutoka governor, senators, women rep, MCAs na members of parliament.
Asante sana, asante sana. Chichi ni baadhi ya viongozi ambao wanajumuisha wawaniaji wa chama cha DCP ambao walikuwa kwa msafara wa siku mbili uliweza kufanyika hapa katika kaunti ya Nakuru na uliweza kufanyika katika kaunti mbalimbali. Kumbuka katika eneo la Nakuru Magharibi na eneo la Salgaa ndo ambapo viongozi ama msafara ule uliweza kuvamiwa, na kama ulivyosikia wanazidi kusisitiza kuwa mbunge Samuel Arama aliweza kutumika.
Dhidi yao. Ni madai ambayo bado hatujayathibitisha na tujui tunaweza kuyathibitisha vipi, lakini bado anasema kuwa mbunge Samuel Arama anatumika na chama cha UDA kupitia gavana wa jiji hili Susan Kihika, licha ya Samuel Arama kuwa katika chama cha Jubilee ambacho kiko katika muungano wa upinzani. Chichi.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, huyo ni Mike Chalo moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru, anazidi kutujuza kile ambacho kinajiri pale, na pia tutakuwa tukipatana naye mida ya baadaye aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na viongozi hao. Tuendelee mbele ambako viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wakiongozwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku na mwenyekiti wa wabunge wa Meru ambaye pia ni mbunge wa Buuri Mugambi Rindikiri wameitaka jamii ya eneo hilo kujitenga kisiasa na Mlima Kenya Magharibi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Wakizungumza katika kanisa la Full Gospel Buuri, viongozi hao walisema Mlima Kenya Magharibi umeendelea kunufaika kwa kupata nyadhifa nyingi katika serikali ya Kenya Kwanza, lakini bado baadhi ya viongozi wa eneo hilo wameendelea kuonyesha msimamo wa upinzani dhidi ya serikali. Kwa mujibu wa viongozi hao, hali hiyo ni ishara ya kuidharau serikali, huku wakimtaka rais kuwafuta viongozi wanaoendelea kujitenga kisiasa na serikali.
Waziri wote ambao wako West na ma PS wote wako West na ma CEO wote wako West na ma directors wote na machairman wote wako West na maprofesa wote wako West, hata askari wakubwa wote wako West, na hata kwa defense walete wote pande yetu ya Mount Kenya East.
Kiti ya naibu wa rais ambao Mungu ametubariki kutoka 1963 hatujawahi pata, tukapata kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi ya William Samoei Ruto. Hiyo kiti moja hiyo ndio tunatukanwa kila siku, tunaitwa majina, tunadharauliwa, tunadunishwa, tunaitwa Mr. Soprano, tunaitwa Sofia, tunaitwa Mr. Yesa, tunaambiwa mambo mbaya kila siku, na tunaambiwa serikali ni mbaya, tutoke juu ya kiti moja.
Na mtazamaji, tuelekee Trans Nzoia sasa ambako Wizara ya Kilimo kupitia idara ya ufugaji imewarai wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kukumbatia kikamilifu ufugaji wa kuku za kisasa kama njia mojawapo ya kunufaika kikamilifu kupitia soko la nyama na mayai nchini na kimataifa. Isaac Famba anatuarifu.
Ufugaji wa kuku umeorodheshwa wa pili kwenye kilimo nchini, huku asilimia kubwa ya wakulima wakizamia pakubwa mpango huo. Katika kaunti ya Trans Nzoia, zaidi ya makundi 30 ya maendeleo yanaendeleza mradi huo ambao sasa serikali kuu imejitokeza na kuwapiga jeki hasa kupitia mpango wa usambazaji vifaranga kwa wafugaji.
Ukiweka kuku kama 50, laying percentage yake ni 80, unaweza pata mayai karibu 40 kwa siku. Na hiyo kwa 30 days you can see what we are talking about. So hiyo itawezesha hawa, we are targeting women, youth and the vulnerable groups, wale ambao watu wa hali ya chini. Akiweza kupata hiyo kwa homestead, you can imagine what dynamics it can change at a household level. Na nchi yote ikidevelop, tunaanza kudevelop kwa the basic unit, which is a household. So our aim is actually to put food on the table in all households and put money in the pocket.
Mradi huu sasa umetajwa kutoa mwanga kwa wakulima wengi na hivyo huenda ukawasaidia watu wengi kutoka kipato cha chini eneo hili.
Na tunatumai ya kuwa hii ndio ile tulikuwa tunasema bottom up agenda, ya kuwa itakuja kuwasaidia wale wa chini waweze kujiinua. By so doing, najua wakati ambapo hizi kuku zitakuwa zimekuzwa, itaweza kuleta mkate kwa meza, itaweza kusaidia hawa kina mama, itaweza kusaidia hawa wanaume. Na hii ndio serikali yetu ya Kenya Kwanza ambayo tumekuwa tukisema bottom up and a better, ya kuwa tunataka kusaidia watu waweze kuwa na kitu ya kufanya, na hiyo ni kama ku create job opportunities to the ones who have not been employed so that waji self employ.
Baadhi ya wakulima na wafugaji sasa wamekariri kujitolea kikamilifu kwenye mradi huo wanaosema utawasaidia pakubwa kimapato, ikizingatia soko la kuku lina faida maradufu.
Tumeona kitu ambayo tunaweza kusema ni historia, na tunashukuru kwa sababu ni ile kifaranga improved Na ambaye hata imetibiwa tayari, nikiona imetibiwa, mimi nikienda kuanzia pale nashukuru kwa sababu sitakufa njaa, watoto hawatakosa shule.
Hii ni njia moja ya kurahisisha pia uchumi wetu na kuinua uchumi katika sehemu hii ya kina mama. Tunajua mama mara nyingi ndiye anashikilia jamii, na tukipatia miradi katika milango mahali pale milango yao, tutaona ya kwamba wataweza kusaidia watoto wao na hata na sisi wazee tutafaidika kupitia mradi huu wa kuku.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Namshukran sana Famba. Waziri wa nishati na petroli Opiyo Wandayi amewataka wakazi wa Siaya kuunga mkono mpango wa kujenga kituo cha kuzalisha umeme. Kuandaa ama kiwanda hicho kitakachogharimu shilingi bilioni 500 inatarajiwa kuzalisha umeme wa megawati 1000 na kusaidia kudhibiti mahitaji ya nishati nchini. Akizungumza mjini Bondo, Wandayi amesema baadhi yanaopinga mradi huo wanachochewa na watu kutoka nje, akiwataka viongozi na wananchi kuulinda na kuunga mkono uwekezaji huo. Ujenzi wa kiwanda hicho unatarajiwa kuanza mwaka 2027 huku uzalishaji kamili ukitarajiwa kufika mwaka 2034 kupitia ubia kati ya serikali na sekta binafsi.
Mradi ya nuclear power plant ni mradi ya maana sana. Hii ndio itakuwa mradi wa kwanza wa nuclear power production katika hii nchi ya Kenya. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais na serikali yake wameamua kwamba hiyo mradi iletwe hapa Siaya County. Na hiyo mradi itagharimu karibu shilingi bilioni 500, nusu trilioni ya pesa. Sisi kama wananchi wa eneo hili wa kaunti ya Siaya lazima tushukuru serikali kuu, na lazima tuwe katika mstari wa mbele kuhifadhi hiyo mradi na kuiunga mkono ili itekelezwe haraka iwezekanavyo, ndio isaidie watu wetu. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo wale ambao wako wachache na wanatumiwa na wengine ambao hawapendi development ya hii eneo lazima wakemewe.
Mtazamaji, tuelekee Ol Kalou ambako familia ya aliyekuwa karani wa halmashauri ya manispaa ya Ol Kalou marehemu Julius Macharia Kahia imeomba serikali ya kaunti ya Nyandarua na serikali kuu kuingilia kati mzozo wa ardhi inayopatikana na uwanja unaoendelea kujengwa wa Ol Kalou. Familia hiyo inadai kuwa sehemu ya ardhi yao imevamiwa na wanakandarasi wa mradi huo licha ya kupewa amri na mahakama inayozuia kuingiliwa kwa mali hiyo. Sasa familia inataka mipaka ya ardhi hiyo iwekwe wazi na kutiwa alama ili kuondoa mzozo huu.
Simama ni shamba ya mzee. Mzee alituacha 2005 na tumefanya kila kitu, tumepata lease document. Na sasa juzi juzi tuliona watu walijenga stadium wameanza kuingia side yetu na they know where the beacon is. Tukaenda kotini tukapata court order. Right now hawajaobey hiyo court order. Right now we are talking, sasa tunaongea sahi wameshaingia kwa side yetu. Sasa mimi nauliza serikali, tafadhali mkuje mtuonyeshe boundary yetu iko wapi. Kwa juu sisi tunajua mahali beacon iko.
Julius Macharia akatupatia tufanye kazi ya garage. Lakini sasa mimi naona nataka kujenga petrol station na kuna wengine naona wakijenga stadium. Sijui kama wanagusa kwa kina Macharia. Tunataka sasa wajue, tujue ndio wakuje waoneshane kwao ni wapi na serikali iingilie iangalie.